Kama ambavyo nimeshasema tayari kwa habari ya mipaka, tuliongea kwa picha ya mwanzo ya mipaka, na ukweli na nimepata mirejesho mingi sana na habari zimeenda kwa watu wengi. Kwa hiyo nashukuru sana wanaofuatilia na kujifunza.
Sawa sawa.
Leo tunaenda na hatua nyingine ambayo Mungu tena ametupa, tuendelee huko. Sitarudia yaliyopita kwa habari ya mipaka, lakini tu kwa ambaye anasikiliza, mipaka ni nini?
Naam.
Mipaka ni mahali, ni ukomo au mwanzo wa kitu, hali au mamlaka, au mwisho wa kitu kimoja kinapoanza kingine, ndiyo mpaka. Ukijua hicho, hiyo pekee inatosha. Sasa leo nataka tuanze kuangalia kuhusu umuhimu au faida za mipaka. Kama ambavyo nimesema mwanzo, siwezi kuzungumza kila kitu. Najitahidi kusema yale mambo machache, angalau matano saba kwenye kila kipengele, na kukupa nafasi wewe msikilizaji kujifunza zaidi, kusoma vitabu zaidi, kutafuta maarifa zaidi. Mimi kama mwalimu nakupa kama chagizo, nakupa taarifa za mwanzo ili wewe uanze kutafuta na kujifunza zaidi. Kwa hivyo nafikiri naweza nikaanza sasa.
Naam.
Umuhimu ama faida ya kwanza ya mipaka. Mipaka inaleta heshima ama kuheshimiana. Mipaka inaleta heshima ama kuheshimiana. Kwa sababu mipaka ni mwisho wa jambo na mwanzo wa jambo lingine, ni dhahiri kwamba pale unapoishia wewe utamheshimu anayeanza mwingine ambaye wewe huwezi kuendelea, ama kile unachokijua ambacho mwingine hajui kinakupa heshima wewe, na yeye ambaye hajui atakuheshimu kwa kile ambacho hajui, ila ambacho wewe unajua. Vivyo hivyo na wewe kile ambacho ukijui utamheshimu yule ambaye anakijua ili akusaidie na wewe angalau kujua. Sasa kwa lugha nyepesi, mwanadamu mmoja hawezi kujua na kuweza kila kitu. Kuna vitu unaviweza na kuna vitu huviwezi.
Ndio.
Kwa hivyo kwa kutegemea zile aina za mipaka ambayo tuliangalia wiki iliyopita, ambayo tuliangalia mipaka mingi sana, mipaka ya kijamii, mipaka ya kimaadili, mipaka binafsi, mipaka ya kiimani, mipaka ya muda, ambao usiendi huko.
Mm.
Ukijua mipaka utajua kuheshimiwa na utajua kuheshimu, ama utapata heshima, lakini pia na utajifunza kuwaheshimu wengine. Na hapa nitoe mfano mmoja. Kuna mzungu mmoja alikuwa ametoka huko akawa anaenda kuvuka kwenye maji kwenda kwenye kisiwa fulani. Pale kwenye kile kisiwa watu wanavuka na boti. Kwa hiyo akamkuta mvuvi mmoja hapo nje ya kisiwa, akamuomba amvushe, akampa fedha. Wakiwa katikati ya maji, huyo mzungu ambaye ni msomi akaanza kumuuliza huyo Mwafrika, akasema, unafahamu kuhusu biology?
Ndio.
Pia akasema mimi sijui. Akasema unafahamu kuhusu physics? Akasema mimi sijui. Akasema unafahamu kuhusu theology? Mimi sijui. Kila ambacho aliulizwa yule mvuvi alikuwa hajui. Yule mzungu akasema, wewe ni mjinga kabisa yani. Unakuwaje zube namna hiyo? Yaani dunia hii hapa haujui kuhusu nuclear, haujui kuhusu sayansi, haujui, yani wewe upo tu. Wameenda, kumbe yule mvuvi kimemuuma ndani. Naye akamuuliza na yeye mzungu, na wewe unajua kuhusu crocodology? Yaani sasa ndio nini? Unajua kuhusu mamba? Sasa hapana. Unajua kuhusu swimmingology? Kuogelea. Haya, sasa tunakoenda huku kuna viboko, kuna mamba kwenye huu mto, na hii boti ikipinduka ni lazima uogelee na ujiokoe. Sasa ndio utajua kama nani ni mjinga kwenye eneo lake. Na wakafika tu mbele kidogo, yule mvuvi akatingisha boti afu akaingia kwenye maji. We! Mzungu alipiga kelele, alipiga kelele. Ah, nakufa! Please help me! Akasema, uwe na adabu. Yaani wakamwacha ateseke.
Mm.
Baada wakamuokoa. Lazima tujifunze kuheshimu wenzako.
Mm.
Heshimu, hiyo ni kuheshimiana.
Kwamba wewe unajua biology kwenye maji, wewe haujui swimmology, haujui swimming kama kwa mujibu wa yule mvuvi, wewe haujui kuogelea, basi mheshimu anayejua kuogelea. Ni mipaka. Ukijua kwamba cha kwako kinaishia mahali, na kuhakikishia utamheshimu ambaye cha kwake ndo kinaanzia hapo, kwa sababu wewe huwezi kuwa mtaalamu kwenye kila kitu. Kuna mahali unawahitaji watu. Nakwambia hata wewe umesoma kiasi gani, bado utamhitaji bodaboda, utamhitaji mtu wa bajaji, utamhitaji mtu wa taxi, utamhitaji tu.
Ndio.
Hata kama umemdharau, kama unafikiri yeye sio mtu, lakini unamhitaji tu. Kwa mipaka inakupa kuheshimiana. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini mbili, mipaka ni ulinzi. Mipaka ni ulinzi, ni salama. Kwa sababu ndani ya mipaka ndio wewe uko salama. Ndani ya mipaka ndio maadili yako yako salama, hadhi yako iko salama, heshima yako iko salama. Yaani unakubalika, unaheshimiwa, unapendwa ukiwa unatembea ndani ya mipaka yako. Ukitoka tu nje ya mipaka yako tayari ni tatizo. Na napenda kutumia mifano. Ukienda mbugani kuangalia wanyama, unalipa kuangalia wanyama, lakini unalipa ukiwaangalia wakiwa kwao. Sawa sawa?
Ndio.
Na unawafurahia.
Kabisa.
Lakini huyo mnyama mmoja naye akiwa miss, akasema aje huku muangalie akiwa, yani aje kwenu ndio mje muangalizie huku, mnamuua. Unajua kwa nini? Kwa sababu ametoka nje ya mipaka yake.
Ndio.
Yaani simba akiwa kwake kule, sasa tunafurahia sasa huyu simba. Lakini huyo simba huyo akija uraiani, ai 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 ai, wananchi wanaua. Tena wanaweza mpaka serikali inaingilia kuua huyo mnyama. Unajua kwa nini? Amekuja huku sio kwake. Anapaswa akae kule kule, tukamwangalie kule kule, sio aje kutuangalia sisi huku. Yaani haya mambo hayabadiliki. Kwa hiyo ni ulinzi ukiwa ndani ya mipaka yako. Ukitoka tu nje ya mipaka yako ni ugomvi. Mfano mwingine naona hata Idi Amin. Alikuwa salama akiwa kwake. Lakini ile saa alipojitia uchizi akaingia Kagera, ndio hata nchi akaondoka hata kwenye madaraka. Yaani baada ya vita ile hata hakudumu madarakani pia. Unajua kwa sababu gani? Ukiavuka mipaka unakutana na hatari. Nje ya mipaka unakutana na kupoteza. Sasa ni muhimu kuheshimu mipaka yako kwenye eneo lolote lile ambalo uko, kwa sababu mipaka ni nini? Ni ulinzi.
Ni ulinzi.
Uko salama ndani ya mipaka yako. Unajua hata mkuu wa mkoa mmoja anaweza kupeperusha bendera akiwa kwenye mkoa wake, akiingia mkoa mwingine bendera yake haiwezi kuwa juu. Ni mipaka tu. Yaani yeye ni mkuu wa mkoa akiwa kwenye mkoa wake, akiwa upande mwingine ni mkuu wa mkoa lakini aliyekaribishwa, na anaweza kutritiwa ama kufanyiwa kama mgeni tu, kwa sababu hawezi kuamrisha chochote, hawezi kuamrisha mtu kwenye mkoa mwingine. Ndio maana hata kwenye maeneo mengi ukifanya jambo unaulizwa umefanya kama nani? Neno kama nani, hiyo kama nani maana yake ndio unataka tujue hiyo nguvu unaipata wapi?
Mipaka yako iko wapi?
Imeishia wapi? Unasikia unaniambia kama nani? Hii ofisi kuanzia leo itakuwa hivi na hivi na hivi. Mtu anakuuliza, sawa, tumesikia, lakini haya maagizo unatuambia kama nani? Watu wangetamani kujua hiyo nafasi kwanza, alafu ukituambia ndio tuanze sasa kuiheshimu. Hiyo sasa ndio ulinzi wenyewe. Hata wewe unajidai ukiwa kwenye nafasi yako. Unajua bosi anajidai saa yake akiwa kwenye nafasi yake. Ukiwa unatembea kwenye elimu yako, wewe una ujasiri, ni ulinzi. Unaweza ukaongea hoja hapa kwenye jamii. Unaweza hata siku hizi maswali kwa sababu uko ndani ya mipaka yako. Janabi anaheshimika akiongea masuala ya afya kwa sababu ndio eneo lake. Lakini tukianza kumsikia Janabi akiongea kuhusu Simba na Yanga, hamna atakayemsikiliza. Umeelewa hapo? Ni ulinzi akiwa kwenye eneo lake, wote mnasikiliza kwamba kweli kabisa.
Nakuelewa vizuri.
Sijui mpaka jamaa amesema, yule jamaa, yaani yule jamaa ni sawa kabisa.
Ni sahihi.
Kwa hiyo hata unachokiongea hakiwezi kushambuliwa. Kwa nini? Kiko salama ndani ya mipaka yake. Kwa hivyo mipaka ni ulinzi. Lakini tatu, mipaka inaleta kutambuana au kukubaliana. Mipaka inaleta kutambuana au kukubaliana. Na hapa anasema kutambuana na kukubaliana ni kwamba sisi tunakaa Tanzania kwa mfano, kuna watu wanakaa nchi nyingine. Ukitoka nje ya mipaka yako ukaenda labda nchi nyingine, ukiwakuta Watanzania kuna namna tu fulani ambayo unasikia raha kuwa nao. Ukiwa ugenini unakuwa na kile kimuhemue cha ugenini, lakini ukiwakuta watu wa nyumbani kwenu ugenini, Najisikia tu kutambua, kuwatambua na kuheshimiana. Unajua kwa nini? Kule nje ya mipaka hauna nguvu, ila ukikutana na watu wa kwenu unapata nguvu. Sawa sawa?
Sawa.
Sasa hiyo mipaka inakupa kwa nini ukifika kwenye boda ama kwenye unapotoka kwenye nchi nyingine lazima ugonge visa ama kibali. Ndio huo ndio mpaka wenyewe unavuka. Unapovuka tu yani ile muhuri unaogonga ule ndio kutambulika kwamba mimi nimekuja kihalali.
Kwamba huyu ni wa
Ehe. Sasa na hata ukiwa humo ndani, hata wakikufokea una ujasiri wa kutoa ule muhuri ama ile visa kwamba mimi nimeruhusiwa kuja ama mimi nina visa.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ya kuheshimu mipaka. Na wewe hata ujitie chizi huwezi kujipeleka hivi bila kule muhuri. Na ukijipeleka wakikukamata, wewe mwenyewe unakuwa una mashaka. Ndio maana mtu yote aliyezamia nchi nyingine akiwa amekamatwa hana cha kujitetea, kwa sababu anajua kabisa kwamba amevuka mipaka. Kwa hiyo hatambuliki. Hatambuliki kwa sababu kavunja mipaka. Lakini sababu na hii nataka niongee kitu kimoja hapa. Kuna namna ambavyo kwenye maisha tunapata shida. Mtu akiwa ametoka nje ya nchi ambaye ni Mtanzania, akirudi kuna namna huwa anafikiri anajua sana kuliko aliyoko ndani. Hiyo ni mbaya sana. Lazima uwe na mipaka. Wewe kwenda nchi za nje haimaanishi kwamba unawazidi ambao hawajatoka nchi za nje. Tena waliobaki ndani wanaweza kuwa na mawazo mazuri kuliko wewe ambaye umetoka nje ya nchi. Sasa ukitoka nje ya nchi waheshimu walioko ndani. Imetokea mara nyingi sana, akija mgeni ama ndugu yenu kutokea nje, yani yeye ndo ana maamuzi ndani ya familia yani. Tena wanaifanya hata Kiswahili amekisahau. Najua hapa kama tunge okay, all right. Sasa kama kwa nini msijenge fence hapa? Msijenge fence hapa.
Kule kwetu tunafanya hivi.
Ili eneo hili hapa kwa nini msiweke kuku? My friend, uwe na adabu. Uwe na adabu. Mipaka lazima ikupe kutambua wengine kwamba kwenda nje ya nchi haikufanyi kwamba wewe una akili kuliko wenzako. Okay, tuache hawa nje ya nchi. Hata hapa hapa nchini mtu akitoka mjini akaenda kijijini, huwa anajiona kama yeye ndio amewazidi wa kijijini. Anafanya na maamuzi, ana maelekezo. Jamani, hebu muwe na adabu basi. Ukienda vijijini kuna watu wana akili vile vile na wana mawazo tu mazuri. Ukienda kijijini pia usije kama una mawazo ambayo yamewazidi wenzako. Sikiliza pia. Sio kama imetokea sherehe labda harusi au msiba au jambo linafanya uende kijijini kusalimia. Yaani hawa watu wa mjini huwa wanajifanya yani watu wa kijijini hawana chochote yani. Kuamrisha vitu, kupanga mipango. No, no, no. Ukienda mahali tambua watu wanaofanya mambo. Itakusaidia sana kwamba hawafanyi kama mjini, wanafanya kama hapo walipo. Na sio hiyo tu, ni mara ngapi ambapo umetoka shule alafu ukifika nyumbani unafikiri kumwelekeza mzazi wako yani vyote vile yani. Lazima ujue mipaka. Yani hata kama umesoma bado baba ni baba, mama ni mama, babu ni babu, ana hekima kuliko wewe.
Bibi ni bibi.
Kuna usemi unasema umbali anaoweza kuona kijana akipanda mnazi. Sawa sawa.
Ndio.
Umbali huo ni mfupi sana ukilinganisha na umbali ambao anaweza kuona baba au babu kwenye mkeka. Au umbali anaweza kuona babu au baba akiwa juu ya mkeka, kijana hawezi kuona hata akipanda mnazi. Hiyo ni hekima. Lazima ujue kutambua mipaka. Na hapa nimesema tu wale wachache ambao wanatoka sasa nje ya nchi. Nashukuru Mungu nimetembea nje, kwa nimewakuta. Kunakutana na watu nje ya nchi anajifanya kama hata Kiswahili amekisahau. Yaani ametoka tu juzi juzi ya eti Kiswahili hawezi kuongea. Mimi nimekuwa nawakomesha, nikienda nje nikutana na Waswahili naongea Kiswahili. Kwa nini niongee Kiingereza nini? Hata kama naweza kuongea, lakini kwa nini niongee Kiingereza?
Wakati Mswahili umemkuta.
Watu wakati ninakutana na Waswahili. Yaani wewe ni najua sasa wewe ni Makonde kabisa yani. Sasa umekaa Makonde leo umesahau Kiswahili. Naongea Kiswahili hata niwe niende Marekani, niende wapi, naongea Kiswahili kabisa. Sasa mjifanye nyewe ndio hamuelewi. You know, you know, you know. Hiyo kana you know yako, lakini mimi nitaongea Kiswahili kwa sababu najua kuna raha kuongea cha nyumbani. Kwanza kinatupa kutambuana.
Mipaka ya kutambuana.
Na kuna watu ambao hawapendi. Unajua mtu ambaye akienda nje hata hataki hata kujiona ni Mtanzania tena. Anajua ashabadilika yani. Yaani yeye ashakuwa wa Ulaya nini, ashakuwa Marekani. Huo ushamba huo. Hata ukienda nje wewe ni wewe tu. Yaani kama huku ulipewa jina la Nyambililo, ni Nyambililo. Hata kujiita siji cute Neema, wewe ni Nyambililo tu, wewe tembea na unyambililo wako. Na inatia moyo kwanza ukiwa tena hilo jina. Linakupa utofauti. Kwa hiyo mipaka ni vizuri sana Inatupa kukubaliana na kufanya nini?
Na kutambuana.
Na kutambuana mipaka. Na kwenye eneo lingine ambalo nataka kutupa kutambuana ni kuna eneo ambalo nimesomea, kuna eneo lingine nimesomea. Iye tu mipaka, kujua mipaka yangu inaishia wapi, inafanya nimtambue yule ambaye amesomea mahali pengine. Ndio mipaka inavyofanya. Mimi siwezi kuzungumzia habari ya siasa, sijasomea siasa. Siwezi kuzungumzia habari ya sheria, sijasomea sheria. Lakini natambua watu wenye uwezo huo. Kwa hiyo nikipata nafasi ya kuongea, hata mkiwa mnatoa maoni, kuna maeneo ambayo nilisema unatoa maoni na kuna eneo ambalo una nguvu ya kusemea kwa sababu ndio eneo ambalo wewe umesomea ama ndio eneo ambalo una utaalamu nalo. Kwa hiyo tu kujua kwamba huwezi kujua kila kitu, maana yake unatambua uwezo ulio ndani ya wenzako. Hilo ni jambo la ngapi? La tatu. Lakini nne, mipaka inatujengea nidhamu. Mipaka inatujengea nidhamu. Kuna namna tu ukiwa unafahamu mipaka yako, hautakuwa unakurupukia mambo. Kwa mfano, hata kama mkubwa amekosea, kuna namna ya kumrekebisha mkubwa. Kuna namna ya kumrekebisha mfalme. Hauropoki tu yani. Hauropoki tu. Yaani kuna hekima wakati tunakuwa, tulikuwa tunaelewa na hizo hekima za kusaidia namna ya kufanya. Kuna kitu ambacho nilifanya mimi nikiwa mdogo, sitasahau. Mimi wakati nakuwa mdogo nilienda kukaa na babu, mzaa baba na bibi.
Ndio.
Siku moja ilikuwa mboga imebaki kidogo. Sawa sawa.
Ndio.
Bibi akasema mboga imebaki kidogo, kwa hivyo muwe mnakula kwa tahadhari. Akasema sawa. Mimi nikajipa kazi ya kuchunga wanaokula. Kwa nikawa mimi kazi yangu ni kuangalia mikono. Sasa walikuwa tunakula pamoja wote. Yaani unakuwa ugali kwenye sahani na mboga kwa pamoja. Kwa hiyo mnakula wote kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nikawa naangalia. Sasa katika watu wote babu ndio mkubwa, kwa hiyo babu na wajukuu. Sasa nikaona babu akichota mkono mmoja cha. Mpaka mboga zinaisha kwa mkono wake. Kwa hiyo akachota la kwanza nikamwangalia. La pili nikamwambia, babu, bibi amesema hiyo mboga haitoshi. Usile nyingi. Akaniangalia akasema nimesikia. Nikasema sawa. Nikawa mimi nikachukua. Akachukua mkono wa tatu. Nikamshika mkono. Nikamshika nikaukuta. Babu hapana. Hii mboga utamaliza. Alizila akasema pumbavu. Akaacha hapo, hakula tena, akatuachia chakula chote. Akaenda kulala. Lakini sasa ilikuwa ni utoto. Ilikuwa ni utoto. Nafikiri ambacho kilipaswa, ambacho alipaswa bibi afanye ni kumwekea chakula chake peke yake. Kwa sababu mimi nikiangalia mkono wangu na wa kwake, hata kama yeye akichukua kawaida, mimi wake nitaushangaa tu sababu wake ni mkubwa. Sasa ile ilifanya nikose nidhamu kwa sababu ya kukosa mipaka ya kuona aliyevunja mipaka ni bibi kutuwekea pamoja. Ilifaa chake aweke cha kwake babu peke yake, sisi atuwekee peke yetu. Sisi tunaweza tukaona mikono yetu inafanana. Sasa kuna mikono sasa hii napata kwanza nizungumze habari ya maisha ya kawaida.
Ili mchezo kwa kubalance vizuri.
Kuna namna ambayo inafaa. Unaweza kuwa na mawazo mazuri, lakini ukishindwa namna ya kuwasilisha hayo mawazo ukafa. Hata kwa wafalme unaweza kupeleka hoja ya kukosoa ukafa hivi hivi unajiona. Kwani Yohana alikosea nini kwenye Biblia? Yohana Mbatizaji alikuwa anamshtaki Herode kuoa mke wa ndugu yake Herodia. Na mwanamke alikasirika sana kuona Yohana anaingilia penzi lake. Yohana akamatwa kaka gerezani. Siku moja mtoto wa Herode amecheza, mtoto wa mfalme, akaambiwa achague zawadi yoyote. Yule mtoto akaenda kumuuliza mama yake, mama, nimepewa nafasi nichague zawadi yoyote. Akaambia omba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Na mtoto pia hata hakuwaza. Akaenda kwa babake, baba, naomba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Sasa baba anashangaa, unaomba kichwa cha mtu? Hata kwa kitu cha kawaida. Lakini uzuri mfalme akishaahidi hawezi kutengua. Alishaahidi kwamba omba chochote. Ndio Yohana akakula akaliwa kichwa. Lakini ile ilianzia wapi? Ilianza kwa Yohana kuvuka mipaka. Yohana alipewa kazi ya kuhubiri Injili machungani. Yeye akajipeleka town. Lazima uliwe kichwa. Yaani ukishajiamisha tu location, wewe huna nidhamu. Yohana alipewa eneo lake la kule kwenye maziwa na asali, kule polini. Yeye akaja kuingilia mambo ya town huko, ambayo ilikuwa ndio ile issue ya kufanya Yesu.
Ya kuja kuzungumzia huku. Ndio maana huku alikuwa yeye anawaweza Yesu. Alikuwa anawashushua kweli kweli, yani anawasema tu. Ona kizazi cha nyoka, anawatandika kwenye soko na hawamfanyi kitu, anapita huku anatokea huku. Alikuwa anajua aenda kula kwa mkuu wa TRA wakati huo, amni TRA ya Israeli, Zakayo, naenda kula. Yeye alikuwa anajua namna ya kujago mjini.
Kwa sababu ndio mipaka yake ilikuwa.
Huko mipaka ilikuwa, yeye alikuwa ni matauni huku. Sasa Yohana anatokea huku, amekaa, amekula singa, amekula asali, atafahamu atabaga wapi? Akija akiingia huku ameshavuka mipaka, yani ataharibu tu hata lugha yake ya kuongea yenyewe ni lugha ambayo inaudhi yani. Kwa nazungumzia habari ya mipaka inatujengea nidhamu, inakujengea nidhamu. Hata mke kuna namna bora ya kumshauri mume wake. Huwa anasema mfano mwepesi. Kuna tofauti kati ya big chick na small chick. Hiyo ni lugha tu. Big chick ni wanawake wakomavu, small chick ni wanawake wateta ama wenye akili za kitoto. Mwanamke mkomavu ambaye namuita big chick akitaka mme wake asiondoke nyumbani, hamwambii leo huondoke nyumbani. Hapana. Anaangalia ni vitu gani ambavyo mme wake anapenda, anamwandalia hivyo. Anaweza akamwandalia asubuhi mchemsho, akamwandalia chai, akamwekea movie au mpira, akamwekea game labda PlayStation. Yaani mwanaume anakaa hapo, anakula hiki, anapewa hiki, anapewa hiki, akijikuta tayari jioni hapa, hajaenda kokote. Lakini yule ambaye ni small chick anaanza kulalamika. Ah, kila siku naondoka osha peke yangu, leo huondoki. Tayari hapo ni ugomvi. Una nidhamu. Lakini wazo ni zuri ila halijaletwa kwa nidhamu. Huyu big chick akiwa haipendi nguo fulani, hakwambii sitaki ule hiyo nguo umevaa. Yeye anaichukua tu hiyo nguo ambayo unaipenda sana, anaificha au anaigawa au anaichoma, alafu anakuwekea pale nguo ambayo anataka uvae. Wewe ukija mwanaume, ishanyoshwa tayari. Kwa utavaa tu ile ambayo imeshanyoshwa pale. Utatafuta ile ambayo unaipenda uioni. Tayari ameshakusaidia hapo kutoka. Hiyo ndio akili kabisa ya nidhamu. Sasa asiyejua kuwasilisha atagombana na mume wake tu, hata kama ana hoja nzuri.